Baba James, ingia.
Anaendeleaje daktari?
Anaendelea vizuri tu. Karibuni mketi. James ana bahati. Mngemchelesha kidogo hali ingekuwa mbaya sana. Malaria inapaswa kutibiwa pale dalili za mwanzo tu zinapojitokeza. Sawa?
Sawa daktari.
Tumempatia mtoto James tiba mpya. Ni dawa mseto ya malaria. Kwa sasa inapatikana katika vituo vyote vya afya nchi nzima. Ni dawa nzuri na salama itakayomfanya James apone kabisa. Dozi inategemea na uzito na umri. Lakini kwa James dozi ya kwanza atapata hapa hospitalini, na zinazofuata mtapata maelekezo kutoka kwa mhudumu wa afya. Ni muhimu amalize dozi ili apone kabisa.
Dawa mseto ya malaria inapatikana katika vituo vyote vya kutoa huduma ya afya nchini kote. Kina mama wajawazito wapate ushauri kabla ya kutumia dawa mseto ya malaria.
Ama kweli Mungu mkubwa. Kwa kutumia dawa mseto ya malaria, James hali yake inaendelea vizuri. Kwa dawa hii mpya, kama malaria itagunduliwa mapema, basi itatibika kiurahisi kabisa. Sasa ngoja tupate maelezo kuhusu dawa hii mpya ya kutibu malaria.
Kwa sababu ya kuongezeka kwa usugu wa vimelea vya malaria kwa dawa zilizopo, imeonekana kuwa ni vizuri kutumia dawa mseto ya malaria. Dawa mseto ya malaria ni mchanganyiko wa dawa zaidi ya moja tofauti zenye kazi tofauti katika kukishambulia kimelea cha malaria. Madhumuni ya kutumia dawa mseto ya malaria ni kuongeza ufanisi na ubora wa dawa, pia kuondokana na uwezekano wa usugu wa vimelea vya malaria kwa dawa. Kwa hiyo, kuanzia sasa utakapokwenda kwenye kituo chochote cha kutoa huduma ya afya, dawa mseto ya malaria ndio itakuwa dawa sahihi ya malaria isiyo kali.
Taishinda malaria.
Kwa hiyo basi sote tumetambua kuwa dawa mseto ya malaria ni tiba mpya ya malaria na inapatikana katika vituo vyote vya kutoa huduma ya afya nchi nzima. Sasa ngoja tuburudike kwa muziki. Hili kundi la muziki ambalo wengi wenu mnalifahamu lina ujumbe muhimu wa kutueleza.
Dawa mseto ya malaria, dawa mseto ya malaria, dawa mseto ya malaria, dawa mseto ya malaria, ni dawa mseto ya malaria mpya na ni salama. Dawa mpya ya mseto inatumika kwa jamii nzima kwa ujumla, la muhimu ni kuzingatia dozi, bila hivyo ndugu huwezi kupona. Dawa mpya ya mseto inatumika kwa jamii nzima kwa ujumla, la muhimu ni kuzingatia dozi, bila hivyo ndugu huwezi kupona. Dawa mseto ya malaria inapatikana nchini kote kwenye vituo vya kutoa huduma za afya. Ni dawa mseto ya malaria na ni salama. Kina mama wajawazito wapatiwe ushauri wa daktari kabla ya kuanza kuitumia. Dawa mseto ya malaria inapatikana nchini kote kwenye vituo vya kutoa huduma za afya. Ni dawa mseto ya malaria na ni salama. Kina mama wajawazito wapatiwe ushauri wa daktari kabla ya kuanza kuitumia.
Mkumbuke kama malaria ni ugonjwa hatari unaongoza kuua watoto wengi nchini Tanzania. Mkumbuke kama malaria ni ugonjwa hatari unaongoza kuua watoto wengi nchini Tanzania. Mlezi wake ni wewe, uzingatie dozi ya mwanao.
Inatibu malaria sio kali. Dalili za malaria sio kali kwa yeyote atakayejihisi kuwa mgonjwa ni pamoja homa, kutapika, kuchoka, yao mamae. Dalili za malaria sio kali kwa yeyote atakayejihisi kuwa mgonjwa ni pamoja homa, kutapika, kuchoka.
Dozi,